Wote ni kama nawajua.
Eh, iko sawa. Eh, iko sawa.
Tumechoka na mambo ya polisi ya Kakamega. Vijana tumechoka, hatujachoka? Tumechoka, hatujachoka? Sasa iko namna hii. Sisi hapa tunashikwa kila siku. Ukienda station hapo kama ni pesa kidogo unatolewa hapa ni 10,000. Ukienda huko kwa kotini unapigwa 30,000. Hii pesa inaendanga wapi? Haya. Maskari wanakuwa authorized, wanatoka ndani ya station wako kwa raia. Wengine wanatoka wa prison. Mbona kama sisi tuko na makosa, kwa nini base asipatie maaskari wake uniform wakuja watu address wakitushika? Sisi hatutaki na tumechoka.
Tumekadhabishwa sana na maaskari wetu ambao wanashika vijana wetu kiholela. Tunalalamika kwa serikali yetu ya Kakamega ili ikaweze kutusaidia, maana wanashika wana tuktuk bila hata uniform, wanashika wakiwa na raia. Jana jioni saa 1:30 jioni, mmoja amesimamisha tuktuk na akashika kijana wetu akaangusha tuktuk na ilikuwa na abiria. Baada ya hapo kuulizwa ni nini mbaya, akatoa pistol akalinga gari tuktuk ingine yenye ilikuwa inapita, wameumiza abiria wetu. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie, maana tumechoka na kunyanyaswa Kakamega kama wanatuktuk.
Jana mwendo ya saa 1 ya kwamba kuna askari alipiga abiria kwa tuktuk, ambapo ni makosa sana, na abiria tukasikia kwamba alipelekwa Mukumu Hospital jana. Sasa tumesikia uchungu sana kwa sababu hii ni biashara penye pia sisi tunakulia. Sasa tunaomba ya kwamba hata kama ni kushika washike kwa uniform because tunajua tuwajue huyu ni askari.
Kijana anakatwa 40,000 na amefanya kazi ya skodi kwa tuktuk, hajapata hata shilingi 800. Wanamshika, wanampeleka police station hapo chini. Maskari wanakuja na raia, masaa ingine askari anakuja anakupiga na amelewa. Askari amelewa anakuja anakupiga anakupeleka station hapo chini. Ukienda kotini wanakukata 40,000. 40,000 ukirudi nyumbani hakuna kitu ya kuuza, inabidi usukume jela na we ni mtu wa tuktuk.
Dereva akufuate, inafaa andike number plate ama kupige risasi.
Andike namba.
Anaandika number plate, si risasi bana, wanatuumiza.
Polisi anaruhusiwa kushika mtu na raia, kukusimamisha kama customer na raia. Kwa katiba gani? We ni mwizi ama ni polisi? Na anakusimamisha.
Jambo ambalo linatuumiza kwa wakati huu na limetuleta kwa barabara. Hata askari ambaye tunaambiwa ndiye amepika ule kijana risasi, amesababisha hiyo ajali, hatujui kama yeye ni traffic, naye anahusika aje kwa mambo na ya usafiri. Ni mtu anaelewa sheria kweli?
Pale anataka kushika mtu wa tuktuk. I want to appeal to the Inspector General of Police. Sisi tunajua polisi wale ambao wanahusika na mambo ya uchukuzi ni polisi wa traffic na they should be in full uniform.
Wanataka tuende tuibe ama wanataka tujitafutie wenyewe? Isitoshe unaenda kotini uko makosa umeandikiwa, si makosa inafaa ukuwe nayo kotini. Gari iko na kila kitu, lakini unapelekwa kotini umesomea makosa, kwa sababu wakati unaenda kotini hiyo charge sheet hawakuonyeshi.